Mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu ili tuangazie duru la uchaguzi nchini Kenya ambapo jana Agosti 9, 2022 taifa la Kenya waliingiza mikono yao kwenye sanduku la kura kuhakikisha kwamba wanaamua nani ni nani ambaye ataongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Uchaguzi wa mwaka huu 2022 umekuwa na mvuto mkubwa sana, hasa baada ya William Ruto kuwania kiti hicho cha urais. William Ruto aliyekuwa makamu wa rais katika serikali ya Uhuru Kenyatta, lakini pia chama cha Azimio kiliamua kumsimamisha Raila Odinga ambaye amekuwa ni mgombea hasa katika nafasi ile ya upinzani. Ama kwa hakika upinzani umekuwa mkubwa sana katika nchi ya Kenya uchaguzi wa mwaka huu 2022, lakini matokeo ya awali yanaonyesha kwamba muungano wa Azimio ambao una mgombea wake Raila Odinga umekuwa nyuma kwenye matokeo ya awali hasa katika maeneo ya Mlima Kenya ambapo unaonekana kuwa na idadi kubwa ya watu. Maeneo kama ya Murang'a, Kiambu, Mount Meru, Kirinyaga na kaunti nyingine zilizo na idadi kubwa ya kura katika eneo la Mlima Kenya. William Ruto anaonekana kuongoza katika kura za awali. Katika kura iliyorekodiwa idadi ndogo ya wapiga kura, suala muhimu la ni nani ambaye atapata uungwaji mkono katika ngome ya mwingine ndiyo itaamua ni nani ataibuka mshindi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati hakutoa matokeo kuhusu kura ya urais katika kituo kikuu matokeo ya uchaguzi cha Bomas. Hata hivyo, matokeo ya mapema ya kura ya urais za urais zilizotoka kutoka maeneo tofauti nchini Kenya ilionyesha Bwana William Ruto akiwa soko kwa bako na mpinzani wake mkuu Raila Odinga, huku wagombea wengine wawili George Wajackoyah na David Waihiga wakijipatia asilimia 0.5 ya jumla ya kura zote. Kati yao wagombea wawili wakuu wamekuwa wakibadilishana uongozi kufika asilimia 50 ya kura zilizohesabiwa. Kama ilivyotarajiwa, Bwana William Ruto alitawala katika majimbo ya Bonde la Ufa na Mlima Kenya, huku naye Odinga akipata uungwaji mkono kutoka Nyanza pamoja na eneo la Mashariki na Pwani.